Kwamba jeshi la polisi linatulinda sisi ama linalinda wananchi na mali zao. Sasa nakuja kuona ya kwamba haya ambayo Mbarikiwa anayelalamika ya kwamba hamuyaoni ama hamuyasikii ama hayana faida kwenu, huenda hayana faida kwenu na ndio maana hamuyafanyii kazi, lakini angekuwa yana faida kwenu mungekuwa mnafanyia kazi. Sasa nataka nizungumze jambo hili ya kwamba katika haya ambayo Mbarikiwa anayalalamikia ya kwamba kuna watu magari yanapaki nyumbani kwake wakitaka kumuteka ama kumua, ama kuna watu kadha wa kadha ambao wanajiita kwamba wao ni wachungaji wakisema kwamba tunataka tuje nyumbani kwako tuje kuzungumza. Sasa hapa hivi Mbarikiwa alishazungumza mara nyingi sana, lakini naona ya kwamba msaada haupo. Watu wa mamlaka mmekaa kimya. Je, nakuja na swali. Je, haya mnayajua? Ama watu ambao wanapiga piga simu hayo magari ambayo yanaenda kupaki pale nyumbani kwake mnawajua? Kwa sababu mtu anapokuwa analia analalamika ya kwamba kuna watu ambao wanazidi kwa nyumbani kwangu wanakuja kupaki magari hapa maeneo ya nyumbani, na wengine wakimpigia simu. Lakini kumbuka, mtu analalamika anataka msaada, lakini tunaona kwamba watu wa system mko kimya. Huenda mnajua haya mambo, hii mipango huenda mnaijua. Mimi nakuwa na maswali hapo hivi. Je, mkuu wa mkoa unalijua hiyo? Je, mkuu wa wilaya unalijua hiyo? Hapo nakuwa na maswali. RPC, OCD mnayajua hayo? Na nabaki na maswali kwa sababu nijuacho kwamba mtu akiwa analalamika kwamba mimi kuna vitu ambavyo sitafahamu, kuna vitu ambavyo naviona kwamba sivielewi, kwamba akitaka msaada, lakini tunaona kwamba mko kimya. Sasa hapo mnatuacha na maswali, lakini tuseme ya kwamba pamoja na kufanya mambo yote haya, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi wewe ukiwa ni mtu mwema, mamlaka za kuzimu zinataka kukumaliza, kwa sababu tunaamini ya kwamba sasa hivi ama ndani ya taifa hili ikionekana wewe ni mtu mwema, unapiga kelele kwa kutetea watu, kwa kulia na watu wanaolia, kwa kutetea watu wasiumizwe, wewe na wewe unaweka katika kundi la watu wabaya, alafu watu wabaya wanageuza kwamba wao ni watu wema. Je, mnatuacha na maswali? Sasa mimi nizungumzie hili la Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile, baba yetu aliyetufundisha kutenda mema. Wengine tulikuwa tukitenda mabaya, lakini leo hii tunatenda mambo mema. Inaonekana kwamba katika mafundisho anayofundisha watu kuacha mambo maovu, kutenda mambo mema, inaonekana kwamba yeye ni mtu mbaya. Mamlaka mpaka munatengeneza mazingira ya kwenda kumuumiza huyo mtu, ya kwenda kumzuru, kwa sababu kuna mazingira ambayo sitafahamu ambayo yamewekwa, magari yanakuwa yanaenda kupaki pale kwake, na akitoa mambo kadha wa kadha akisema kwamba nyumbani kwangu jirani hapa hivi magari yanapaki ambayo siyaelewi, simu kupigiwa zimekuwa nyingi. Sasa tunapokuja kuona kwamba mamlaka mko kimya, mnatuacha na maswali ya kujiuliza kwamba ama watu wa system mnajua kwamba katika haya yanaendelea, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo kadha wa kadha, watu ambao wakijaribu kutetea, watu ambao wanajaribu kukemea mambo maovu ili msitende haya, msiue watu hao. Sasa mimi nitaka nizungumze jambo fulani ili mjue ya kwamba katika maisha haya mutaweza mkafanya lolote lile munalotaka kujifanyia, kwa sababu mnajua mnaweza na nguvu mnazo na mamlaka munayo, mtaweza mkafanya lolote lile. Lakini ngoja niwaambie kwamba pamoja na kufanya mikakati yote hiyo, mkijua kwamba mmeshamaliza ama mmesha kwisha muua huyo mtu, ila ngoja niwaambie kitu. Pamoja na kufanya mambo yote hayo, sasa mimi niwaambia kwamba pamoja na kufanya katika mikakati hiyo kuweza kuumiza watu, kuweza kuwaua watu, ila mjue kwamba mtaweza mkamua huyo mtu mnapotaka, Mkatumia nguvu, mkatumia mbavu, ama mkatengeneza mazingira ya kuweza kumzuru uhai wake. Ila mimi niwaambia kwamba katika hayo ambayo mtakayoyafanya, ila mjue kwamba sauti zake zipo, sauti zake zipo. Tutaendelea kunena tena kwa spidi tofauti mnavyofikiria, kwa sababu tunajua kwamba walikuwepo baba zetu ambao wametutangulia kwamba Yesu alipomaliza kumuua walijua kwamba wameshamaliza. Pamoja na kumuua kwao, lakini kuna watu ambao waliibuka, kina Yohana, wakina nani, wakina Yohana, wakina Petro, wanafunzi wake waliinuka na moto kuongezeka zaidi ya pale walipokuwa wakihubiri. Sasa mwanangu, nipi najua watu wa system, mazingira ambayo wameyatengeneza ya kwamba ya kutaka kuzuru uhai wa mtu huyo, lakini mimi nataka niwaambia kwamba pamoja na kufanya mambo yote hayo, pamoja na kufanya mambo yote hayo, mtaweza mkafanya na kweli mkafanikisha kuondoa uhai wake, lakini mimi niwaambia ya kwamba tutanena waziwazi na spidi kuongezeka, na tutawaambia kwamba hiki kitu mmekifanya kwa makusudi yenu ama kwa faida zenu, kwa sababu sasa hivi watu wa system, watu wenye mamlaka, watu wa siasa, muna kundi ambalo linaumiza watu, linaumiza watu, linateka watu kwa faida zenu wenyewe, kwa ajili ya vipande vya fedha, mkijua kwamba wanawalipia mambo yenu ama wanaweza kuvumbua maovu yenu mliyabeba. Sasa mwanangu, nipi nataka niwaambie kitu ili mjue kwamba pamoja na kutengeneza mifumo yote hiyo ili muweze kuondoa uhai wake, lakini mjue ya kwamba bado hamjamaliza, bado hamjamaliza. Kama mnajua kwamba mtakapomaliza kumua mtu huyu, mtakapomaliza kumua mtu huyu, mtakuwa kwamba mmezima sauti. Niwaambia kwamba sauti hii haiwezi kazimwa. Pamoja na kuondoa uhai wake, mtaweza kweli mkafanikisha mkaondoa uhai wake, lakini mjue kwamba pamoja na kuondoa uhai wake bado kuna watu tutasimama na kuzungumza kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa tofauti mnavyofikiria. Kwa mfano, tunakuja kusoma hapa hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone kwamba Yesu alipomaliza kumuua nini kilichofuata. Nitaenda kusoma katika Matendo ya Mitume hii sura ya 4 na mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema, lakini neno hili lisije likanenwa. Hawa ni watu ambao wanamwambia kwamba, wanaambia Petro kwamba neno hili lisije likanenwa. Ngoja nisome. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na waitishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakaita wakaamuru wakisema kabisa, wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Tunakuja kusoma katika hii Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu wa Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sasa tukiendelea hapa hivi inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiao. Sasa sisi, mimi nitaweza nikatumia kauli hii, sisi ni mashahidi wa mtu huyo ambaye ni baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ni baba yetu ambaye ametulea, ametutoa katika matendo mabaya. Jinsi tulivyokuwa tukitenda mabaya, tulikuwa tukilala ndani ya vituo vya polisi kila kunapokucha kwa ajili ya mambo mabaya. Leo hii tumekuwa ni watu wema, tumekuwa ni watu wa faida ya watu wengine. Mnataka kumua kwa sababu ipi? Kwa faida zenu wenyewe, kwa sababu anafumbua watu akili, anawafundisha ubinadamu. Sasa mimi niseme ya kwamba Niseme ya kwamba pamoja na kuweza kumuumiza mtu huyu, awaye yote anayepanga mipango hiyo, awe ni rais, awe ni rais, awe ni mkuu wa majeshi, awe ni mtu yoyote, awe ni waziri, awe ni waziri mkuu, awe ni makamu wa rais, awe ni mkuu wa mikoa, awe ni mkuu wa wilaya, awe ni mkuu wa majeshi ya polisi, yoyote anayepanga mipango hiyo ili kuweza kuondoa uhai wa mtu huyu, mimi nasema mbele za Mungu, nasema ya kwamba Mungu, na kweli ya watu wafanye unavyotaka, ili wajue kwamba kweli Mungu wewe ndio mkuu, hayupo mwingine zaidi yako wewe, ili wajue kwamba wewe Mungu, wewe wajua kwamba mioyo ya watu ambayo mtu huyu ambaye ni mjoli wako ambaye ameweza kuokoa, kutuokoa, kutusaidia kwa picha namna hii, kwa sura namna hii, leo hii tumekuwa ni watu wa faida. Alafu kuna kikundi cha watu hawa, mimi nimesema kwamba awe ni rais, awe ni makamu wa rais, awe ni spika wa bunge, awe ni waziri mkuu, awe ni mkuu wa majeshi ya polisi, awe ni mkuu wa majeshi yoyote yule, awe ni mtu yoyote yule wa siasa yoyote yule anayetaka kuondoa uhai wa mtu huyu kwa faida zake mwenyewe, sisi hatutaweza kunyamaza, hatutaweza kunyamaza. Tutawaambia ule ukweli ya kwamba mtu huyu mmeweza kumuua kwa faida zenu wenyewe, kwa faida zenu wenyewe, kwa sababu najua kwamba mkimaliza kumuua huyo mtu mtajua kwamba ndio mmemaliza mambo, ndio mmemaliza kwamba mambo yote mmeshamaliza. Hapana, watu wa Mungu, hapana, hapana, hapana. Acheni roho ya ushetani, acheni roho ya ushetani, kwa sababu tunajua kwamba ni ushetani unaowasukuma, ni ushetani unaowasukuma, sio kitu kingine, ni ushetani uliopitiliza, ni ushetani uliopitiliza. Lakini sisi tunaambia kwamba hatuwezi tukawatii watu waovu, hatuwezi tukamtii mtu mwovu yoyote yule, yoyote yule, yoyote yule. Ni mradi wewe ni mtu mwovu, ni mradi wewe unapanga mipango ya kuweza kuumiza watu, kuweza kuwaua watu, kuteka watu. Hatuwezi tukatii kwa sura namna hiyo. Tutawatii kwa mambo mema, mtatutisha kwa mambo mema, sio mambo mabaya. Mtatutisha kwa mambo mema, kwa mambo mema. Tutawatii kwa mambo mema, sio mambo mabaya, sio masuala ya kishetani, wala tuwe tukashirikiana. Tutawakemea waziwazi bila kupepesa macho, waziwazi tutawakemea waziwazi. Na pamoja tunataka kufanya hayo ya kwanza kuondoa uhai wake, lakini tunaambia kwamba hicho kitu acheni nacho, acheni kutenda hayo, acheni, acheni kabla mjafikia huko hivi, acheni, acheni kuteka watu, acheni kwa watu, acheni kupanga mipango mibaya ya kuweza kuua watu, kuweza kuteka watu. Njia sio hiyo tu, maisha sio hayo tu, maisha sio hayo tu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, japo dhambi zenu nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji.